Mtu unapojitazama kwa kupitia kioo huwa unaona picha halisi ambayo unayo wewe inaonekana katika kioo. Na Mungu alikuumba kwa sura na mfano wake. Kwa maana gani? Wewe ukisimama na Mungu ni kama mtu ambaye anajiangalia kwenye kioo, mnafanana kwa sura na mwonekano, kila kitu, ila tofauti, yeye ni Mungu, wewe sio Mungu. Mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanadamu anafanana na Mungu, lakini mwanadamu sio Mungu, japokuwa Mungu anaweza kuishi ndani ya mwanadamu. Kwa maana hiyo ni nini? Najua hujanielewa, sikiliza nikwambie. Ukijiangalia kwenye kioo, kuna mtu ambaye anaonekana kwenye kioo ambaye ni picha yako halisi. Yule mtu sio wewe, lakini yule anafanana na wewe. Bila wewe kusimama mbele hicho kioo, yule mtu asingeonekana. Ndivyo na Mungu alivyo. Mungu ni kama jua, wewe ni kama kioo. Wewe ni kama kioo. Na wewe Mungu jukumu alilokupa ni kuwamulikia watu. Biblia inasema Yesu Kristo anawatia watu nuru. Watu wakitiwa nuru nao wanakuwa ni nuru, lakini Yesu ndo nuru halisi. Hii ndi nuru halisi ambaye anamtia kila mtu nuru. Kwa hiyo ndo chanzo cha nuru zote. Kwa hiyo sisi tunakuwaje vioo? Jua linapomulika, ukiliangalia jua halisi na ukiliangalia jua kwa kupitia kioo, unaona hakuna tofauti. Sasa wewe ukiwa ni kama kioo, kazi yako ni kuconnect mwanga wa jua, kupindisha, uupe mwelekeo ili watu walione jua kwa kupitia image yako wewe. Kwa hiyo wewe image yako unamwakilisha Mungu. Kwa hiyo unavyoishi maisha yako, fanya watu wamuone Mungu kwa kupitia wewe, lakini haimaanishi wewe ni Mungu. Watu wakikuona wewe wanamuona Mungu. Kama ukiangalia kioo utaziba uso, naumia macho, lakini haimaanishi kile kioo ndo jua lenyewe. Jua lipo, ila kile kioo kimelifunua jua likaonekana. Kwa hiyo wewe kama mtumishi, kazi yako ni kumfunua Mungu aonekane maishani mwa watu, ila watu hawapaswi kukuona wewe ni kama Mungu, maana kile kioo halisia wake ni kizima lile jua, maana yake hakiwezi kuakisi chochote. Kwa hiyo Mungu na sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sisi tunafanana na Mungu katika ulimwengu wa roho, lakini haimaanishi sisi ni Mungu, ila Mungu ana uwezo wa kuishi ndani yetu, na shetani akikuangalia hakuoni wewe, anamuona aliyoko ndani yako. Kwa hiyo ni kama kioo, ni kama wewe unamwakisi Mungu, ni kama shetani kuangalia anamuona Mungu direct ndani yako, japokuwa unajiona uko hivyo. Usiogope. Ewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, waonyeshe watu Yesu ni yupi. Watu wasikuone wewe, watu wasikuone wewe. Sikiliza nikwambie, Mungu anapokuweka wewe, jua wewe ni kama kioo na Mungu ni kama jua linaloangaza kwa nguvu zake. Kwa hiyo wewe ukiwa ni kama kioo, watu wakikuangalia wewe ni sawasawa na mtu ambaye anakumulika wewe machoni kwa kupitia kioo. Kwa hiyo yule anayeangalia kioo anakuwa na tofauti na yule aliyeangalia jua direct. Kwa hiyo mtumishi, huwezi kuangaza kama hakuna ile nuru halisi. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kioo na jua. Kioo ili kifanye kazi lazima jua liwepo, ndipo kitakapoweza kuangaza. Nini maana yangu? Watu wanapokutazama wewe wanamuona Yesu aliyoko ndani yako. Kwa hiyo wewe unavyoonyesha watu, waambie ukweli. Unavyoongoza watu, waambie ukweli, Yesu ni yupi. Usijiite wewe ndio Yesu. Usifanye watu wakufuate wewe, wamfuate Yesu, kwa sababu watu watakufuata wewe kwa sababu wewe ndani yako una Kristo. Lakini wewe usijimilikishe wale watu, kwa sababu sio wa kwako, watu ni wa Mungu. Waonyeshe Yesu ni yupi. Kuna sehemu moja anamuona Yohana Mbatizaji alikuwa anapita, yuko na wanafunzi wake, akamwona Yesu akamwambia, mwana kondoo wa Mungu yule. Walipomuona mwana kondoo wa Mungu, wale wanafunzi wakamwacha Yohana wakamfuata Yesu, wakamwambia, Rabi, unakaa wapi? Mahali pako ni wapi? Akamwambia, twendeni nionyeshe. Ndo akawa wanaenda naye. Maanake nini? Yohana alikuwa anaonyesha watu Yesu ni yupi, na wewe ukiwa kama mtumishi onyesha watu Yesu ni yupi. Japokuwa watu wanakufuata wewe, lakini usiruhusu wakuone wewe, waruhusu wamuone Yesu ni yupi. Kwa hiyo wanafunzi wa Yohana walikuwa wakimfuata Yohana, lakini Yohana alikuwa anaongoza njia ya Yesu, wanaongoza kwa Yesu. Yesu ni Mungu, kwa hiyo watu tunaongoza kwa Yesu, lakini watu wale wanakufuata wewe, lakini hawamjui Yesu ni yupi. Kwa hiyo Wewe ndio utumike kama sababu ya kuonyesha watu Yesu. Umetakiwa uakisi nuru ya Kristo, uwamulikie watu, watu waweze kuangaza. Yohana kuna sehemu moja namuelewa anavyosema Yesu Kristo yeye ni nuru ambaye anawatia watu nuru. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio nuru ambaye anamulika, lakini sisi ni kama vioo, sisi tunatiwa nuru kutoka katika nuru kuu, na kwa kupitia nuru ya Kristo tunawamulikia watu. Kwa hiyo wewe unayehubiri mafundisho si ya kwako, mafundisho ni ya Yesu Kristo. Kwa hiyo umefanya kwa akisi, umelibeba neno la Kristo ili ukawafundishe watu. Sisi tunafanya kazi kama vioo, na tunavyojua kama kioo, kioo ni kama image na taswira. Kwa hiyo Mungu yeye akimkumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza ukiwa ni mfano wa Mungu na Mungu amewekeza kitu ndani yako kwa ajili ya kufundisha watu, wafanye watu wamuone Mungu, sio wakuone wewe. Wewe ni kama kioo, manake Mungu anaweza akakutumia wewe, lakini wewe huwezi bila Mungu. Kwa hiyo kile kioo kama hamna jua hakiwezi kutoa mwanga wowote, ila likiwepo jua, kile kioo kinachofanya kinaakisi ule mwanga, kisha ndo utaweza kumulikia wale watu wengine. Mungu akubariki sana.